Guys, leo ni siku nyingine, ni siku nzuri sana ambayo siku pia tunakwenda kutafuta namna gani ya kuweza kuincrease kipato juu ya betting. Ni vitu ambavyo ni vigumu sometimes, lakini kuna wakati tunaacha muda uongee. Guys, kama wewe ni mgeni kwenye channel hii pendwa, basi naomba uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupokea video pindi nikipost video yoyote, basi wewe utakuwa wa kwanza kabisa kuweza kuipata. Guys, kama unavyoona hapo, leo nina odd 17 kama hizo unazoziona hapa. Hizi ni odd 17 na game ziko 7 tu. Yaani maana yake ni kwamba kama ukifanikisha kwenye odd hizi 17, maana yake unapata faida nzuri kama ikifanikiwa. Lakini pia kwa sababu gambling ni ngumu, basi inawezekana usifanikishe kupata, lakini walau ukawahi katika cash out ikakuingizia walau faida kidogo. Lakini pia tunahitaji tuwe makini sana pindi tunapokuwa tunatumia hizi betting. Tunatakiwa tuwe makini kwa sababu tunaweka pesa, hatuweki kitu ambacho akiumizi. Tunaweka pesa ambayo tumeitafuta kwa jasho, lakini tunakuja tunaiweka katika mambo ya gambling. Kwa hiyo sasa inabidi uwe mwangalifu sana juu ya hili. Katika hizi odi 17 leo, kwa mimi nina imani tutafanikiwa. Kwa mimi nina imani tutafanikiwa kwa sababu hiyo ndio msingi wa kwanza wa mafanikio, ni kuamini kwanza kile unachokifanya kwamba kinakwenda kufanikiwa, hata kama hakina uhakika wa 100%. Walau kina uhakika wa 70%, tunasema hiyo ni nzuri. Kama mzungu anasema thanks to try, asante kwa kujaribu, yani umejaribu. Sawa. Sasa nitakuonyesha hizi game, ni game gani na game gani uende ukatumie. Sawa, eh? Ni odi nzuri ambazo zinaweza zikatufanya leo kufanikiwa. Kama unavyoona hapo, game ya kwanza kama unavyoiona hapa, odi yake ni 1 ya 22 kama unavyoona hapo. Game yenyewe ni hii ambaye ni Reading pamoja na Northampton Town hawa. Sasa Reading yuko nyumbani, maana yake hii Reading hii match ana possibility ya asilimia 65 ya kushinda hii game. Maana yake either ashinde 2-1 au ashinde 3-1 au akashinda 2-0. Hiyo yote inawezekana. Sasa katika hili ambalo tunalifanya hapa, tumeamua kuchagua home or draw. Maanake tumelinda hawa madefender wake, tumewalinda hawa madefender wake, yani mabeki, tumeamua kuwalinda mabeki kwamba ashinde au atoe draw. Kwa hiyo hata akitoa draw kwetu sisi inakuwa ni vizuri. Ya pili, game ya pili ni hii hapa ambayo ni USM Alger akicheza na MC Oran. Huyu tunampa ushindi wa 1-1 nyumbani. Odi yake ni 1 ya 47. Sawa. Kwa nini tunampa ushindi wa 1-1? Kwa sababu yuko nyumbani. Kwa sababu MC Oran naye sio mbaya, ni mzuri sana, lakini kwa sababu yupo ugenini, na imani mabeki wake kuna kitu tu watakifanya. Kuna kitu tu watafanya tu makosa ambayo ni makosa huwa mara nyingi inafanyikaga kwa kila timu. Mimi naona kuna makosa ambayo watafanya hawa MC Oran na kusababisha kuipoteza hii game. Kwa hiyo mtu atakayeshinda leo Ni MC Alger anaweza kapata matokeo leo. Hiyo ni game ya pili. Game ya tatu hawa ni Crusaders FC versus Cliftonville. Hawa Cliftonville ni wazuri, hata Crusaders nao ni wazuri, lakini kwa game hii hapa hii leo Cliftonville anaweza akashinda leo kwenye hii game. Ana asilimia ya ushindi kama asilimia 80 hivi, asilimia yake ya ushindi kwa siku ya leo. Sasa mimi nimeamua kulinda kwamba asifungwe. Kama unavyoona hapa draw or away, ambayo odds yake ni 1 ya 34. Nimelinda asifungwe. Hiyo ni game ya tatu, maana yake draw or away. Game nyingine inayofuata ambayo ni ya nne ni hawa Stoke City versus Leeds United. Okay, choose away to win. Kama ukiona game kama hii huwa inakuwaga ni nzito sana, kama labda hujawahi kuona kwa Stoke City na Leeds. Hizi games zikikutana huwa zinakuwa ni game nzito, game ngangari kweli kweli. Haijalishi Stoke City yuko vibaya, haijalishi yuko vizuri. Hizi game zikikutana huwa mara nyingi zinakuwa ni game zilizoshiba kweli kweli. Lakini Leeds leo ana uwezo wa kushinda kwa sababu ya ubora wa washambuliaji wake. Sio tu kwa ulinzi, ubora wa washambuliaji. Maanake washambuliaji wakiwa wanakupa magoli mengi, hata kama wewe utaruhusu, maanake hiyo game wewe una possibility ya kushinda. Si unaelewa hapo? Kwa hii game itakuwa tough, game ni ngumu, lakini Leeds anakwenda kupata matokeo kwenye hii game. Game inayofuata ambayo ni Coventry City versus Plymouth. Coventry City ana uwezo wa kushinda leo. Plymouth ni wazuri, ni washindani wazuri sana. Wanashambulia kwa kasi, wanarudi kujilinda kwa wakati, lakini kitu pekee ambacho kwenye game hii Plymouth anaweza akapoteza ni kutokuwa na ubora katika eneo la ulinzi. Hiyo itasababisha yeye aweze kupoteza, kwa sababu Coventry huwa wanashambulia kwa pamoja, yani huwa wanapanda kwa pamoja na wanakuja kulinda kwa pamoja. Hiyo itasababisha Coventry kuweza kuutawala mchezo na kupata matokeo siku ya leo. Kwa hiyo nimechagua Coventry kushinda ambayo yuko home. Unachagua home win. Okay? Choose home to win. Game nyingine hapa tunaona kuna Punjab FC, hawa ni India huko. Punjab FC na hawa ATK Mohun Bagan. Yes, Mohun Bagan ni wazuri. Mohun Bagan ni wazuri. Japokuwa odi yao unaona ni kubwa kidogo, 1 ya 92. Yes, Mohun Bagan ni wazuri. Mohun Bagan watapata ushindi. Hata kama ikishindikana kabisa, basi hata goli moja wanaweza kupata. Yes, hata ikishindikana kabisa, ushindi wa goli moja wanaweza kupata. Hii ni moja ya game ambayo ni nzuri sana, lakini kama Punjabi atalega tu kidogo, akilega tu kidogo, Mohan ana uwezo wa kumpiga Punjabi hata goli 4, goli 5. Uwezo huo anao. Sasa kitu pekee ambacho kitaweza kumsababisha Punjabi hii game asifungwe, manake anatakiwa kuwa timamu kila baada ya sekunde pindi unapokuwa ameupata mpira. Sasa kwa kawaida kwa timu zetu inakuwa kidogo ni ngumu. Kila sekunde kuwa timamu ni ngumu. Kwa hiyo makosa watakayoyafanya hata kama yatakuwa ni mawili au matatu, hayo hayo Mohan ana uwezo wa kumwadhibu. Kwa hiyo hii game mimi nimechagua away to win. Kama odd hiyo itakuogopesha, basi unaweza ukaweka draw au away kama odd itakuogopesha, kwa sababu wengi wanaogopa sana odds. Kama utaona inakutisha hiyo odds kuweka ushindi wa moja kwa moja kwa Mohan, basi unaweka machaguo mawili kwamba ashinde au asuluhu. Game nyingine ninayoiona hapa yupo hii Wolverhampton pamoja na Man United. Guys, hii game acha nikwambie kitu kimoja. Hii game ni ngumu, sawa eh? Ni ngumu, lakini kwa Man U leo inaweza ikawa ni game ya kwanza ya kuwarudisha Man U mchezoni. Nisikilize kwa makini sana hapa. Wolves Wakiwa nyumbani wabishi, wanashambulia muda wote, na Wolves wana kasi, sawa, eh? Wana kasi kubwa sana. Man U huwa wanacheza kwa mipango. Sasa mipango yao ikifeli tu basi ushindi hamna. Hiyo ndio kawaida. Yaani kocha mwenzie akijua tu mipango yake afu akamzuia, basi anakuwa hana namna nyingine tena, maanake hiyo game either ishe sare, umeona, au apoteze kabisa kutokana na kutokuwa timamu kimchezo. Sasa kwa hii game ya leo mimi nimempa Man U ashinde. Nimempa Man U ashinde kwa sababu anao uwezo wa kufunga leo. Ana wachezaji wazuri ambao wanaweza kusababisha leo Man U akapata ushindi. Na hususan yupo ugenini. Man U hana kawaida ya kulinda kama yupo ugenini, ila tu anacheza kwa mipango. Yaani anashambulia kwa mipango na anarudi kuzuia kwa mipango. Sio moja kwa moja kukaa nyuma kwa sababu yupo ugenini, hapana. Hiyo huo mchezo hana. Kwa hiyo kitakachofanya sasa Man U aweze kufanikisha game ya leo ni washambuliaji wake kuwa timamu kila baada ya dakika, kuwa timamu kila baada ya dakika moja, dakika mbili, wachezaji wawe wanarudi katika utimamu wa kujua kwamba hapa tunatakiwa tulitazame goli. Hiyo itamsaidia Man U kupata ushindi leo. Kwa hiyo mimi myself nimeweka away to win. For myself nimeweka away to win kwa sababu ninaamini Man U anakwenda kuinua, tuseme kuinua ile morali yake ya ushindi katika game hii. Anakwenda kuinua morali yake ya ushindi katika game hii, kuwarudisha iwe viongozi, iwe wachezaji kimchezo, iwe mashabiki, kuwarudisha kwenye mchezo, kuanza sasa na program zingine zinazofuata, lazima aanzie kwanza kwenye mechi hii hapa. Kwa hiyo hizo ni game 7 ambazo nimekupa, na total odds wamepunguza, zilikuwa 17, wamepunguza hapo zimekuwa 16. Anyway, hii ni nzuri. Kama utaweza kutumia game zote ni vizuri. Kama utaamua kuchukua game zako chache kuweka hela ni vizuri, vyote ni sawa. Guys, kama wewe ni mgeni kwenye channel hii pendwa ya Karegesa Media, ninaomba uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili basi uwe wa kwanza kuweza kupokea notification pindi nikipost video yoyote, wewe utakuwa wa kwanza kabisa kuweza kupokea. Thank you and goodbye.